Uchumi wa Kenya inasonga mbele. Mimi nataka niwaambie, mbali na hii nyumba hapa, nimekuja kuanzisha ingine nyumba ingine hapa nyuma. Baba Mheshimiwa Raila Odinga pia ametupatia shamba, tumeanzisha tena manyumba ingine 750. Nyinyi mnanielewa? Mnasema kazi iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Sikizeni bwana. Unajua kulikuwa na watu wengine walikuwa wanajaribu kunitisha ati niwachane na maneno ya affordable housing. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisumu, hii program ya affordable housing mnataka iendelee ama tusimamishe? Iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Ati wale watu wa kisirani, wale watu wa hasira, wale wa chuki mingi, wale wa kabila wale, ati wanasema wako na njama ya kusimamisha hii affordable housing. Hawa jamaa watawezana na sisi kweli? Watawezana na sisi kweli? Mimi nawaambia wale jamaa, wale wa ukabila na wa chuki mingi na wa hasira mingi na wa kisirani mingi, wawachane na maneno ya affordable housing, wapeleke ujinga yao mahali pengine. Ama namna gani, watu wa Kisumu? Ama mnasemaje vijana wa hapa? Tunaelewana? Lazima tuwaambie mchana mapema kwamba hii affordable housing inapatia ajira vijana wengi wa Kenya, inasukuma uchumi ya Kenya mahali kubwa. Wafanyabiashara wa simiti, wafanyabiashara ya mawe, watu wa kware, watu wa kuuza changarawe, watu wa kuuza sand, watu wa kuuza kokoto, watu wa kwari, plumbers wako hapa, electricians wako hapa, quantity surveyors wako hapa, steel fixers wako hapa. Wakenya wanafanya kazi, wawatafute biashara ingine, wawachane na affordable housing. Ama mnasemaje jameni? Na wauliza, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono wale wanasema tuendelee. Na ndio sababu hiyo, sawa sawa, wale watu waliponiletea kisirani, nikamwambia baba, si ndio, akuja asaidiane na mimi tuunde serikali ya broad based, ndio tusukume hii ajenda ya maendeleo iweze kusonga mbele. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, mnasema tuendelee na broad based ama mnasema namna gani? Tuendelee, tujenge manyumba. Na vile vile nimesema ya kwamba mbali na hii program ya affordable housing, hapa region hii pia tumesema mambo ya kilimo ya sukari ama miwa, tumeweka taratibu ya sawasawa. Miwa ihakikisha kwamba inalipa mkulima, inalipa wafanyikazi, na vile vile tuwe na